Kwa kwa Tizo leo na Tizo Media bwana, kapita TV, Fani TV bwana, yani TV ziko nyingi sana. Tuko katikati ya Talentos Beach Resort Likoni, Zama Zao Fest ambayo leo tuko na mwamba ambaye yani ndiye mhusika mkuu tuseme bwana, ama ni kati ya wale wahusika wakuu kwenye ama behind Zama Zao. Inakuwaje kakaangu?
Niko fresh mwanangu.
Uko fresh kabisa au sio?
Mzuka kinoma noma.
Unasema ni Zama Zao Festival
Mzuka kinoma noma. Yaani hapa fresh barida.
au sio?
Fresh.
Ndio.
Bwana Robi, labda tuambie tu siku ya leo mwanangu, yani unaisikiaje mzee?
Ndio.
Leo ndo yani leo imefika yani.
Happiness. Rejuvenated. Yaani niko vizuri. Umenielewa eh? Kama unavyoona, si lazima nikueleze, as you can see.
Au sio?
Na haja kueleza mengi kweli.
Haina haja.
Yes.
Labda basi unajua kama pale watu sasa wanatazamia kuona labda ile lineup mzee, ile lineup ya wasanii ambao wana perform. Tuoni kwa ile kwa haraka haraka unaweza kuta wengine labda wasahau. Tunyoshee maelezo, anaanza nani ama nani atahusika.
Line up bwana ni hivi. Line up bwana ataperform Susumila, ataperform Chikuzee, ataperform Escobar, ataperform Senior Baby, ataperform Cannibal, ataperform Kingston, ataperform Sheba Kings, ataperform Jakugas watu wazimu, umenelewa, Rude Boys wataperform. So line up ni wewe ukija hapo utajionea mwenyewe line up ikoje.
Au sio?
Yeah.
Bwana, vita vya mtandao ni kwamba oh, wanakuja tena uone kama labda utaoshwa kulingana na ile show ambayo ilifanyika last week ile ya Magwaya pale mita Gold Stars.
Goni Stars ile. Tuitaje baba.
Lazima tuhitaji ni Gold Stars, au sio? Sasa upande wa Robi, mwanangu umejipangaje kuua hiyo?
Eh.
Angalia wale, kuna watu wanaingia pale.
Bro, ni saa 6 sasa hivi na
Unaona kuna watu?
Ni sasa ngoja jibu swali nimekuuliza kwa jana watu
show mmesema inaanza saa 3. Watu
Unaona watu
kuingia.
hawajajaa.
wanaingia wale.
Ehe.
Umeuliza swali gani?
Show ulisema inaanza saa 3.
Eh.
Sasa hivi ni saa 6 dakika sijui saa ngapi.
Au ulinikoti vibaya.
Ehe.
Ulisemaje?
Nilisema show inaanza saa 4. Nikisema kuanza saa 4 haimaanishi performance inaanza saa 4. Wewe umeona show iko off. Wewe unaonaje?
Sawa, haiko hofu.
Si inaendelea?
Ehe.
Au uone au nyota pia nikwambie.
Naona baba.
Sasa unauliza swali gani?
Sema ameruka ile swali tumemuuliza ameliruka.
Swali gani?
Sio unajipangaje leo kufunika show ya Magwaya?
Mimi sishindani na Magwaya by the way.
Si kushindana naye bro. Hatusemi unashindana naye. Wajua wewe ulikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba Magwaya
Sasa haya. Haya. Haya, sikiza, haya nyota sikiza. Ati najipangaje kumfunika Magwaya? Hatuambiani mabaya. Mimi Magwaya alikuwa anamuombea sana.
Au sio?
Nataka uniambie kitu.
Eh.
Magwaya alikuwa na stage kama ile?
Mimi sikuenda huko sijui.
Sasa mmeanza kusaidi, umeanza kulemea upande mmoja.
Sawa.
Jibu swali ninalokuuliza.
Acha Robi nikwambie, sawa. Magwaya, ngoja kidogo pia wewe ngoje.
Ngoja kwanza.
Hatuko redioni hapa.
Haya.
Eh.
Umemshinda Magwaya na stage, umemshinda na setup haya matenti yote.
Kabisa.
Watu waliokuja hapa wameng'ara kweli kweli.
Sound, taja sound pia.
Umemshinda sound, lakini watu bado
Wale ni wanyama wale pale. Wale pale kando.
wale ni kidogo
Bado show ianza,
Kidogo tena.
ukilinganisha.
show imeanza.
Imeanza.
Umeona performance hata moja?
Sawa, hamna. Wacha tungoje hiyo mida alafu tutaongea.
Hamna. Bila shaka sasa unaona hapo umemaliza, lakini si ndio?
Lakini hongera mwanangu, umemshinda vitu vingi.
Na show haijaanza. Sasa sikizeni, niwaambie.
Eh? Eh?
Hii ndo tofauti ya kuorganize show kubwa na kuorganize show za vichochoroni.
Eh?
Umenielewa?
Eh?
Ya Magwaya sasa hivi.
Kitu cha kwanza unachofaa kufanya, unahakikisha kwamba wasanii wanaokuja kuperform wako vizuri.
Eh.
Azini umewalipa kabisa. Nyinyi ni wanahabari lakini hamjafuatilia.
Haya, fununu zasemaje?
Mumejua wasanii walilipwa hela ngapi?
Ngoja.
Hatujajua, tutasikia tu fununu.
Hata hapo utuambie mlipo shilingi ngapi Susumila, mlipo shilingi ngapi?
Sasa nani? Nani?
Susumila mlipo shilingi ngapi?
Mimi sitakwambia Susumila mimi, nataka wewe ukamuulize yeye nimemlipa hela ngapi.
Haizi sema bro.
Kwa nini hawezi sema?
Haizi sema, haizi.
Sasa mimi nakwambiaje?
Eh.
Eh?
Mimi fununu nilizipata kwa hiyo show nyingine.
Eh, walipoaje?
Mimi kitu ambacho sitaki ni wasanii wachukuliwe low.
Eh.
Maanake msanii anafaa apewe hela, aridhike yeye ndo aje kuperform kwenye show.
Kwa hivyo utakwambia KO aliperform bure pale.
Kamuulize.
Ama Echo.
Kamuulize.
Sawa, kwa hivyo wewe ulisikia walilipwa pesa ngapi kule?
Ulipo nini?
Goni Stars wasanii.
Wewe wacha kuniuliza maswala ya kinafiki nawe nyota wakati unajua kila kitu. Wewe si unajua nilipo hela ngapi?
Mimi sijui bro, mimi sijui walai sijui bro.
Basi kaulize wasanii. Mimi labda ni umbea nilipewa.
Basi tuambie.
Haya, umbea ulipewa, fununu zasemaje?
Eh.
Ha?
Fununu zasemaje?
Za chini za semaje?
Eh?
Za chini za semaje?
Za chini ya carpet zasemaje?
Eh?
Walipo shilingi ngapi? Walipo shilingi ngapi?
Au sio? Eh?
Eh, za chini chini. Tuambie tu.
Ana hela yule. Anahangaika na anahangaisha wasanii yule. Ana hela, kamwambieni. Kamwambieni bado.
Haya.
Aje pole pole, ana hela, anahangaisha wasanii. Mimi siwezi kumuita msanii kama Eko. Msanii mkubwa kama Eko. Eko bro.
Eh.
Eko umpatie chini 10,000 Eko.
Alipewa ngapi kwa hiyo?
Eko umpatie chini 10,000.
Alipewa ngapi?
Mapepo, mapepo, mapepo. Na kiwasha.
Umesikia hiyo?
Eko alijiangusha sana pale. Mimi mwenyewe siwezi kumpa Eko shilingi 10,000. Siwezi kumuita show Eko ya shilingi 10,000. Wala siwezi kumuita Keyo ameimba na Femi One. Nimpe shilingi chini ya 10,000.
Amempa tuna mwanashemba naye.
Angalia, kawaulize wasanii. Msanii aliyepewa pesa nyingi pale ni mmoja tu, na watu wanajua.
Nani?
Ricky Melodies alipewa hela nyingi,
Wabango, yule wabango.
Ngapi?
sitakwambia, lakini yeye peke yake ndo alipewa hela nyingi, wakitumia kigezo kwamba amekuja na bandi. Lakini Ricky Melodies na Eko nani mkubwa? Niambie wewe, Ricky Melodies anahiti wapi?
Pwani.
Pwani. Eko anahiti wapi?
Afrika Mashariki.
Nijibu, usinyamaze, nijibu. Wewe umetaka nikwambie ukweli? Nijibu. Ricky Melodies na Eko nani mkubwa?
Wajua wasanii wawili tofauti na
Bango na msanii wa
Tofauti yao nini?
Bango sasa angalia moto.
Oh, kwa hiyo tunatofautisha miziki sasa.
Wale wana mashabiki tofauti. Wale mashabiki tofauti wale.
Basi sawa. Diamond kwa Ricky Melodies ni mdogo, kwa sababu Diamond anaimba muziki mwingine na yule anaimba bango. Si nataka niseme hivyo?
Sema hivyo sasa. Watofautishe kihivyo.
Kwa hapo niko sawa sasa.
Watofautishe kihivyo sasa.
Hapo sasa niko sawa.
Watofautishe kihivyo.
Sasa nawaambiaje? Eko kulipwa chini 10,000 hiyo ni kumuua yule kijana. Nyota yake inang'ara.
Sasa uko sure vipi alikuwa 10,000 wewe? Uko sure hiyo?
Wewe nyota unaona mimi mwehu nini?
Mimi sio nyota.
Kwa hivyo alipwa ngapi?
Yule jamaa anahangaisha wasanii. Ushaona? Anahangaisha wasanii. Awaite wasanii waje wakae mahali awapate donzi la maana. Sisemi mimi nimetoa hela binafsi.
Aha.
Hawa wasanii wangu uzuri, wasanii wote wanao perform kwenye ile tamasha, wao ndio walionifuata kwamba Robi, tuandae tamasha kama hili ili kurudisha industry na kurudisha game. Now they were very much ready hata kuperform bure.
Waliongea
Lakini mimi nikaona nampandisha Susumila pale, nampandisha bure kwa nini? Umeelewa? Lakini Mishimboko bwana, Mheshimiwa Mishimboko mbunge wa Likoni.
kusoma.
Huyu kijana anaimbaje hivi? Umeelewa? Radio Kaa bwana, Radio Kaa. Huyu hawa tunawaimbishaji. Tuangalieni hata kama ni kitu, lakini sio kitu cha chini ya 10,000.
Sure.
Umeelewa? Ni kuwaua huko, si kwa support, ni kuwatumia. Yes, alikuwa na sponsors. Muulizeni sponsors wake walitoa hela ngapi. Sisi tunajua kutafuta ma sponsors. Huwezi kwenda kutafuta sponsor na wiki. We mweu nini? Labda awe ni uwezi kutafuta sponsor na wiki. Kwa show gani ile? Imenishinda setup.
Tosha mazee.
Tosha baba, tungoje show.
Tosha. Robi tosha, ngoja show.
Eh?
Tosha, tungoje show.
Mimi angalia Captain Nyota. Nataka muelewe nyote mnaonitazama. Mimi nimeplay part yangu. Nimetangaza show niwezavyo. Jana nimefanya road show, nimetangaza kwa redio niwezavyo. Tusilinganishwe kwa wingi au uchache wa mashabiki. Tunaangalia ubora wa industry. Je, tumetengeneza matamasha ambayo wenzetu nao wanayatengeneza kama wao au tunajidunisha? Wasipokuja hapa si Robbie Dallas. Si kwamba naruka. Hamjaniona nikitangaza.
Nimekuona wametangaza sana.
Wasanii hawajatangaza wenyewe. Sawa. So wasipokuja tuwalaumu wasanii kwamba hawakuja. Wasipokuja tunalaumu mashabiki wa Mombasa kwa sababu wao ndio ambao hawaja support muziki wa nyumbani.
Support.
Na mimi sijawahi kumwombea Magwaya afeli.
Asante.
Asante sana.
Umeona, mimi nilikuwa namuombea kwa sababu yeye akipata watu kule, kina Eko anapata hela hawapati.
Asante. Basi.
Sasa mimi nitamwombeaje Eko asipate hela? Mimi ni mdau kwenye muziki bwana, mimi ni presenter. Mimi na support kila mtu. Umeelewa? Kwa hiyo Eko akipata na mwingine akipata. Kwanza nawaalika maorganizers kibao waje tuandae events kama hizi. Hatutoshindana na mashabiki, tutashindana na namna anavyofanya event. Hususan kama ni event ya Pwani.
Bwana.
Usiniletee event ya kina Rayvanny, sitaki. Event ya kina Rayvanny iko na Ziki Media, unajua? Kama wao wanaweza kumpatia milioni 2 Darasa afanye video, kuorganize event watafanyaje? Umeelewa?
Eh.
Kama wanaweza mpa Otile Brown milioni 3 za kufanya video kuorganize event kwa ni nini?
Ah, kwa kawaida sana.
Kitu kidogo. Niletee msanii wa Mombasa umtengenezee stage kama hii. Nikusifu. Na next time akinitafuta yule kijana mwambieni nitamzalilisha.
I wish Magwaya aje hapo.
Hawezi kukanyaga hapa.
Eh?
Hawezi kukanyaga.
Atakuja, akija mfano, atakuja.
Mwambieni Magwaya tunahitaji show za kueleweka.
Ongea naye hapo, ongea naye, ongea naye.
Tunahitaji show za kueleweka, show za kimataifa. Stage kama hii.
Aha.
Umenelewa eh? Wasanii walipo vizuri, umenelewa eh? Kina Captain Nyota sasa hivi wanakwenda kung'ara. Mimi hawa nyinyi mmekuja hapa. Na kwa sababu nyinyi pia nanyi saa zingine mna unafiki. Ngoja kwanza.
Ah, unafiki gani?
Sisi kama wewe tu, sisi
Tumalize hapa story
Ngoja.
kama
ya unafiki.
Ah, ngoja.
wewe tu, sisi kama wewe.
Ah, sasa nataka kusema kitu.
Unafiki gani bro?
Ah, kwenye event ya kina Magwaya mlipewa chakula.
Eh.
Kwa sisi kwa chakula sisi.
Hatujapewa chakula.
Ah, mlipewa chakula.
Mimi sikuenda.
Hapa mimi nitawasimamia chakula, mtakula.
Mimi
Mimi sikuwa bro.
Ah, hapa mimi nitawasimamia chakula. Alafu nyinyi
sikumaliza show.
mtasema dada zio. Mpaka nyinyi mpo. Mpaka watu wa media mimi nimewazingatia, maana ninajua madogo wanakuja.
Wana njaa lazima wale.
Au sio? Watu sasa mtashutije vipi bila kula?
Bwana saa Robi tumeshukuru. Tumeshukuru kwa muda.
Tungoje show.
Tungoje show bro.
Acha kuongea mengi.
Na
Show inafana baba mdogo ndo angalia kwenye gate pale kuna magari yamepaki.
sawa.
Urongo.
Sawa, haina noma.
Ah.
Angalia watu wameongezeka wale.
Sisi tutachukua matukio yote, tuko hapa hata usijali.
Wengine hata hataki viti wale kulanga. Sijui kama waona lakini.
Hatuna asante, tutachukua matukio yote. Robi. Oya jamaa. Sisi tungoja show au sio?
Oe, ngoja. Oe. Kama uko mahali uko Mombasa ama uko wapi, tafadhali hakikisha unafika Talentos uje ushuhudie tamasha la kihistoria. Make sure unafika. Hizi stories zingine za mitandaoni achana nazo. Njoo ushuhudie tamasha la kikweli.
Njoo jionee mwenyewe.
Make sure umefika hapa. Ukifika kwenye geti utapatana na watu wamevaa Zama Zao Festival.
Zoka kinyo.
Ukiangalia ushati yenyewe inakaaje.
Nimecheki picha za yani tuko
Mbona hiyo hamjasema nyota?
Gani?
sawa, nimecheki mko sawa.
Nguo za Zama Zao umeziona?
Tumeziona.
Tupeni basi tuvae pia sisi.
Hebu njoo njoo wewe njoo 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 njoo. Ngoja ngoja njoo njoo.
Analia.
Naomba mchukue. Hii ni Shema Kinzu nani?
Shefadi huyo.
Ha?
Si Shefadi?
Hebu geuka geuka geuka.
Zoka kinoma.
Zoka kinoma.
Mpaka wasanii tumewabrand na picha zao.
Zama Zao Festival.
Na shati na picha zao.
Sawa.
Hebu muone.
Za 200 200 hizi lakini.
Cha angalia nini quality.
Za 200 200 hizi lakini.
Hii quality ya 200 ni harishi hapa mpaka Mtongwe mimi.
Quality ya 200.
Kama ni ya 200. Muulize msanii mwenyewe kama ni ya 200.
Pesa ngapi mzee? Elfu. Elfu. Yeah. Elfu ngapi baba?
Kidogo eh?
Sawa mzee.
Anipe.
Amejaribu, uko sawa, amejaribu.
Anipe.
Sawa, mko vizuri lakini.
Asante sana. Nipe kama ni tuko vizuri eh?
Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri. Eh.
Bwana sawa.
Asante sana. Asante sana.
Kunanyesha.
Tumemaliza.
Wa, asante.
Mwatakaje?